Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kawaida yetu wakati kama huu huwa tunakumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, lakini pia tuko katika sikitiko kuondokewa na moja katika safu ya mbele kabisa ya juhudi za mambo haya, na ni mzee wetu maarufu Ba Saleh ambaye maziko yake wako hivi punde. Kwa hiyo kupatiliza ada na kuchunga hilo, tutafanya ma tayasar na Mwenyezi Mungu akutuwafikia, kesho tutaendelea kwa namna nzuri. Tupo katika sunan za swala ambayo tulisema swala yetu ina suna kabla sala na ziko suna baada sala na ziko suna athna sala. Kuna suna zipo katikati ya swala, suna zipo mwisho wa swala na suna za mwanzo wa swala. Tulikuwa tumejaliwa kuizungumzia suna ambazo zilikuwa mwanzo wa swala, na tukasema ni al-adhan wal iqama. Suna zipo nyingi sana kama tulivyotambulishana kwamba maulama wamezihesabu, wengine wamefikisha 500, wengine 800 mpaka kufikia 1000. Kwa maana kwamba ukiwa umefanya udhu wako vizuri ukatekeleza swala la ibada ya swala, basi ndani yake inahitajia uadhini. Na tukasema kwamba adhana inahusika na swala za fardhi, ama swala za sunna hazihusiki. Mara nyingi hupatikana kalima tu la kujulisha kwamba sasa hivi swala ya sunna inaswaliwa, kama vile salatul jamia. Mara nyingi inajulisha hilo kwamba swala fulani inaswaliwa, au kutangaza kwa kawaida kwamba swala fulani itaswaliwa time kadhaa, namna hiyo. Lakini katika swala maktuba lazima tufanye tuadhini. Na tukaona kwamba katika adhana kuna muhimu na fadhila nyingi sana zimezungumzwa kuhusiana na jambo zima la adhana, kwa sababu kama ni kitu kikubwa, ni sha'air min sha'airillah, kwa sababu adhana na iqama hivi vimejaliwa kuwa ni shaira, shaira ya kupelekea kwamba jambo hili la swala lionekane lina daraja ya juu. Katika shaira za Mwenyezi Mungu ni kule kuadhiniwa swala, na utaona kwamba adhana inavyotakiwa iheshimiwe, inapoadhiniwa kitu chochote kile kilichokuwa kinafanyika kinatakiwa kisimame, kama tulivyosema. Hata mtu kwa mfano anasoma Qur'an, basi anaposikia adhana asimame kwanza kwa ajili ya kuijibu adhana, kwa sababu kutokufanya hivyo kunapelekea mtu kupata suu khatima. Na kwa tawfiki Mwenyezi Mungu tukaeleza adhana inaweza kujibiwa katika sampuli tatu tofauti. Ima ukajibu adhana mwanzo, yani ikaja tu adhana au ukakimbilia kuijibu yote kisha ukaendelea shughuli zako, au ukaendana nayo sampuli ya pili, na sampuli ya tatu ikawa baada ya kumaliza sasa zile adhana, sasa kuna mbili tatu zote zinaziniwa kwa pamoja. Kwa hiyo unasubiria kwanza zikimaliza zile adhana, sasa na wewe ndio unajibu adhana kwa pamoja, kisha unaendelea, kuonyesha kwamba adhana ina umuhimu wake. Pia tukasema adhana ni kitu ambacho bora, kwa maana ya kwamba kinawajalia wale wenye kufanya adhana wapate shafaa siku ya Kiyama. Kuna madhambi maalum hufutiwa Mwenyezi Mungu na malaika wake watakia maghfira watu wenye kufanya adhana. Na kufanya namna hiyo ndiyo fadlu adhim, watakuwa atla anaq yaum alqiyama. Na kwa nini adhana ijaliwe? Kwa sababu kutafuta ile wakati wa fadhila ambayo tuliambiwa awwal waqti ridwanullah, katika baadhi ya riwaya zimekuja Ule wakati wa mwanzo kuswali ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wa akhiruhu afullah. Ukachelewesha swala mpaka ikawa mwisho mwisho, basi hapo tena unaswali sio kwa ridwanullah, bali unaswali utafuta tu ile afwa Mwenyezi Mungu amekusamehe ndio ukaweza kuswali. Na muumini anatakiwa asipitishe swala yake, ndio ikajaliwa nini adhana itujulishe sisi time ya kuswali iko vipi, time ya kutekeleza jambo kama hili iko vipi. Na ndio hiyo jamaa. Na yeyote anayosikia adhana wajibu anatakiwa aje msikitini. Yeyote anayosikia adhana wajibu anatakiwa aje msikitini. Otherwise kuna dharura za kibinadamu, hiyo tena hakuna njia ya kulipinga. Ikisha kuna dharura za kibinadamu mbalimbali basi. Na ukitaka kujua adhana ule ukubwa wake imejaliwa ni katika kitu ambacho malaika wanakipenda. Katika riwaya mbalimbali Mtume akatuambia, mnaposikia adhana fasalu Allah hajatikum, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, mnaposikia adhana muombeni Mwenyezi Mungu haja zenu, kwa sababu pale anakuwa ni alama nini ya malaika wanakuwa wamedhihiri, kwa sababu ma baina al-adhana wal iqama ni wakati ijaba. Sasa mushkila kwamba wakati wetu tumeshughulishwa sana vitu kama hivi, hata tupatilizi. Katika moja ya sehemu ambayo dua zinajibiwa sana ni baina adhana wal iqama. Ndio maana ukuta wale ambao yaqidhin, wale ambao wenye kuzindukana, ambao sio ghafilin, mara nyingi huwa wanaingia katika swala kabla hata ya adhana. Ile adhana imewekwa lilghafilin, tambihi lilghafilin, wale ghafilika ndio wakumbushwe. Kwa sababu gani? Wanataka kupatiza hii time kwamba apate time ma baina iqama wal adhan, kuna saa ijaba ndani yake, unapoomba Mwenyezi Mungu atakujibia. Na anaisikia adhana kama tulivyosema, ni lazima aje wapi? Aje msikitini kadri itakavyokuwa. Mara moja kama unavyojua katika riwaya Ibn Ummi Maktum alikuwa ni kipofu na alikuwa hana mtu wa kumuongoza, lakini Mwenyezi Mungu alimfanya katika kutafuta kheri amuulize Mtume sasa jambo kama hili, anaposikia adhana afanye nini? Akawa Mtume sallam kwa huruma yake mwanzo akampa udhuru, mara pili akapotoka kidogo akamrejesha na kumwambia, je, unasikia adhana katika hii swala kuijia swala ya nini? Ya jamaa, kwa sababu swala adhana ni katika alama za swala na pia inapelekea uswali jamaa. Alipokuwa ameshtaka hilo, akamwambia kwamba kama unaisikia swala basi lazima ujitahidi kuja msikitini. Sasa adhana ni jambo kubwa sana katika sheria yetu ya Uislamu na ni jambo ambalo halitaki kudharauliwa. Ukidharau tu mambo yako yanakuwa sivyo ndivyo, kama tulivyosema. Jambo la mwisho na dogo ni kupata, na ndio kubwa zaidi, suu khatima. Unakuwa upate taufiki ya kupata husnul khatima kwa sababu unadharau adhana. Ikiwa Qur'ani ndio afdalu dhikr bil ijma', kusoma Qur'an ndio dhikri bora kwa ijma' ya wanachuoni, lakini unatakiwa ufanyeje? Ustopishe kusoma Qur'ani, uijibu adhana kwa namna ile ambayo tulikuwa tumejaliwa. Man sami'a nida, yoyote aliyosikia ulinganio ambao ndio hiyo adhana, farighan sahihan falam yujib fala salata lahu. Katika baadhi ya riwaya zimekuja, yeyote aliyosikia adhana kisha akaendelea na shughuli zake, maanake hakuijibu kwa namna mbili. Maulama wametuwasia kwa namna mbili. Maana ya kwanza kujibu ile adhana inapokuwa inaenda na kuadhiniwa, hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili kujibu kwa maana kwamba kwenda katika ile swala, tunapoambiwa hayya ala sala, maana uende katika swala. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba mwenye kusikia nida farighan sahihan, na yeye hali ya kuwa yuko vizuri, hakuwa na udhuru wa maradhi na nini, falam yujib fala salata lahu, hana swala. Sasa ina maana gani hapo kwamba fala salata lahu? Maana hata akienda baadaye akiswali na nini, atakuwa swala yake haikubaliki. Makusudio sio hiyo, kwa maana kwamba makusudio kwamba hana ile siri ya swala. Ndio maana kuta swala zetu hazitusaidii.
So kuna vipengele vingi sana tunavikosa, swala zetu zinakuwa za kawaida. Ndio maana tukaambiwa sasa tufanye nini? Tufanye iqamu sala. Maana iqamu sala ni vitu viwili.